Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 kwa siku ya jana, ambapo Wekundu Msimbazi Simba waliweza kujipatia ushindi katika mchezo ambao waliweza kuucheza dhidi ya Coastal Union na kuibuka kidedea kutokana na goli la John Raphael Bocco, ambapo aliweza kusababishia Wekundu Msimbazi Simba kupata bao la kwanza katika wakati ambao ulikuwa ni sahihi na ilikuwa ni nafasi yao kushinda katika mchezo ule ambao ulikuwa ni mchezo wa kuwafanya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuibuka washindi au kuibuka kidedea katika michuano ile, ambapo bao la John Raphael Bocco lilifungwa dakika ya 13, ambapo ubao ukasoma Wekundu Msimbazi Simba 1 huku Coastal Union ikiwa ni 0. Lakini dakika ya 22 Chris Mugalu akawaandikia tena Wekundu Msimbazi Simba bao la pili, ambapo iliosababishia Wekundu Msimbazi Simba kuibuka au ubao kusoma 2 huku Coastal Union ikisoma 0, ambapo baada ya kipindi cha kwanza kukamilika hakuna kilichoendelea zaidi ya Wekundu Msimbazi Simba wakionyesha nuru ya mafanikio mazuri katika mchezo huu. Lakini dakika 90 zikakamilika, ubao ukasoma vile vile kwamba Wekundu Msimbazi Simba ni 2 huku Coastal Union ikiwa ni 0, huku mashabiki pamoja na baadhi ya watani au baadhi ya makocha wakiwa wanashangilia kuhusiana na ushindi huo, ambapo Wekundu Msimbazi Simba kwa sasa tunaweza kusema ni tayari wamekwisha kukwea taji ambalo walikuwa wakilipigania mara kwa mara. Lakini Didier Gomes nahisi ni mwenye furaha zaidi na mwenye mshangao zaidi kuona hichi ambacho kimekwisha kutokea. Lakini kuna hichi ambacho ameweza kukiandika CEO wa Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez baada ya hichi ambacho Wekundu Msimbazi Simba wamekifanya kwa siku ya jana. Ni kwamba ameweza kuandika hivi: mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo, pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi, chairman Mo, wajumbe wa bodi, viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Simba, huku akionyesha ishara ya nguvu ni moja. Huu ni ushindi wetu sote, hongereni wana Simba, double back to back, hashtag Simba forever. Ilikuwa ni maneno ya kwake Barbara Gonzalez baada ya Wekundu Msimbazi Simba kuonesha jitihada ambazo wamekwisha kuzifanya katika michuano hii na kukwea au na kupanda daraja au na kulichukua tena kombe mfululizo kwa mara ya 4 mara baada ya Young African kulichukua mfululizo mara 3. Lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ikishirikiana na chairman, benchi la ufundi, wajumbe wa bodi, viongozi, wanachama, bila kuwasahau washabiki, lakini pia wapenzi wote wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na wachezaji wenyewe kuonesha kile ambacho wanastahili kukipata katika nguvu kazi ambayo wamekwisha kuifanya kwa ajili ya kuisaidia klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaonyesha ni jinsi gani Barbara Gonzalez, CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba, anavyojivunia na kufurahia kuwepo CEO katika klabu hiyo kwa kuona kwamba wanatoa ubingwa 4 times, just a record ambayo wameweza kuiweka klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikinukuu tena kwa mara nyingine ambacho ameweza kukiandika Barbara Gonzalez ni kwamba mabingwa wa nchi, akaweka ishara ya hongera mara 4 mfululizo, ambapo pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi, chairman Mo, wajumbe wa bodi, viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Simba. Nguvu ni moja, huu ni ushindi wetu sote, hongereni wana Simba, double back to back, hashtag Simba forever. Alikuwa ni maneno yake tu Barbara Gonzalez, ambapo nimeweza kukujuza mara ya pili kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza. Hii inaonyesha ni jinsi gani furaha aliyokuwa nayo na bashasha, ambapo anaonesha kutokana na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kufanya kile ambacho wameweza kukifanya kwa siku ya jana. Tuandike maoni yako na mtazamo wako, tutausoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako, itapendeza zaidi. Lakini karibu sana katika familia ya Extra Online TV.